There are people who have never known what mama carries.
Kuna watu wengi ambao hawajawahi jua mama amebeba nini.
This assignment will never end because the sons are in the house.
Hii kazi haitaisha, maana wana wa katika nyumba.
The last miracle of Elijah
Muujiza wa mwisho wa Eliya
was the first miracle of Elisha.
ilikuwa ni muujiza wa kwanza wa Elisha.
I declare to the sons of the house,
Natangazia wana wote katika nyumba,
the last miracle shall be the first miracle.
muujiza wa mwisho itakuwa muujiza wako wa kwanza.
Where your mother has entered, that shall be the place of your beginning.
Kule ambako mamako ameingia, hapo ndipo mwanzo wako.
We stand on shoulders of them that have labored.
Tunasimama kwa mabega ya wale ambao wamefanya kazi.
For your matter, it cannot be obvious.
Kwa hivyo haitakuwa ya kawaida, haiwezi kuwa kawaida.
It cannot be obvious. May there be a shift.
Kuwe na mabadiliko, kuwe na mabadiliko, kuwe na mabadiliko, kuwe na mabadiliko.
May there be a turnaround. May there be a shift. May there be a shift. The second thing I saw
Jambo la pili ambalo nimeona,
when that oil was released, I heard the Lord say loudly, I am restoring Aaron and Hur,
mafuta ilipoachiliwa, nilisikia Bwana akisema, narejesha Aroni na Uri
burden bearers.
waliobeba mizigo.
Let me show you, Mom. I saw your hands were getting tired.
Niliona mikono yako mama ilikuwa inachoka.
But I hear the Lord telling me, I'm restoring burden bearers.
Mungu anasema anarejesha waliobebea mizigo, watu wa kubeba mizigo
Burden bearers. The Bible says in the mountain, when the hands of Moses went down, the people lost.
pale mlimani. Wakati mikono ya Musa inaenda chini, watu walipoteza vitu.
Sometimes we raise sons and they leave us.
Wakati mwingine tunainua wana na wanatuacha, lakini kuna urejesho
But there is a restoration of burden bearers.
wanaobeba mzigo.
Burden bearers.
Watu wanabeba mizigo
People who will say, we will not ever watch the hands of mama go down
ambao watasema hutaki kuona mikono yake ikirudi chini tena.
when we are here.
Tukiwa hapa
We will be there to lift them for the sake of a generation mandate.
tutakuwa pale kuinua mikono kwa sababu na kwa niaba ya kizazi,
Wherever they are, some are in this nation, others are out of this nation.
popote walipo. Wengine wako hapa, wengine kwa nchi ya nchi.
But wherever they are, we summon them in the spirit.
Popote walipo tunawaita rohoni,
We summon them in the spirit.
tunawaita katika roho.
Every burden bearer.
Anayefaa kubeba mzigo,
My architect
ambaye ananisaidia kujenga,
used to come here for prayer.
alikuwa anakuja hapa kwa maombi.
And I'll tell you why.
Nitakwambia kwa nini
He couldn't afford to pay.
hangeweza kulipa kukuja kwenda katika mlima maombi ambao unaolipwa.
Today is he knows, mom knows him. It's called Joel.
Mama anamjua, anaitwa Joel.
The man has cried on this altar.
Huyo mtu amelia katika hii madhabahu.
Today is the one drawing the images of the church.
Yeye ndiye anachora zile picha za kanisa.
There are many sons of that nature
Kuna wana wengi wa ile kiwango
that have benefited from this altar.
ambao wamefaulu katika hii madhabahu.
We are calling them back.
Tunawaita.
We are calling them back.
Tunawaita.
We are calling them back.
Tunawaita.
Some are out of the country.
Wengine wako nje ya nchi.
We are calling them back.
Tunawaita.
There will be a reconciliation of the hearts of the fathers and the sons.
Kutakuwa na urejesho mioyo ya baba na wana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm a son to mama because we are not colleagues.
Mimi ni mwana kwa mama, kwa sababu sisi si watu wa rika moja.
This is the image of revival.
Hii ni picha ya uisho.
It's a cry in the spirit. But they are coming. They are here. They are present. Amen. My mom is just reminding me what the minister was saying.
Mama ananikumbusha ambacho mhuduma alisema.
All I was trying to tell my generation is that
Ninachojaribu kuambia kizazi changu ni kwamba
even if you see me preaching here,
hata ukiniona nikihubiri hapa,
I still know these are my parents.
mimi najua ni wazazi wangu hawa.
And I know when Bishop sits to listen to me, I'm not his senior, he's my father.
Nikiona askofu ameketi pale kunisikiza, yes, mimi sio mkubwa wake, yeye ni baba yangu.
Let us never lose that order.
Tusipoteze ile utaratibu.
These are my parents.
Hawa ni wazazi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are our parents.
Na ni wazazi wetu.
No matter how much you rise, you can never outgrow your father.
Haijalishi ndio kiasi gani, hauwezi kuwa zaidi ya baba yako.
Even in the natural.
Hata katika kiasili.
Mundu acokaga gĩcagi na akarugĩrwo matumbĩ
Mundu acokaga gĩcagi. Mtu anarudi, unarudi gĩcagi unapikiwa mayai.
na unaekewa kuku kwa buti ya Mercedes
Na ugekirwo ngũkũ thĩinĩ wa buti ya Mercedes na mandizi.
na mandizi na unasikia mwana wakwa.
Na unasikia mtoto wangu.
Na Nairobi wanakuitanga CEO,
Na kule Nairobi wanakuita CEO, Canada, boss, bazenga.
governor, boss, bazoo. But when you go to your mother, you're still that small boy and that small girl.
Ukienda kwa baba, kwa mama yako, wewe ni yule kijana tu mdogo tu.
May we never outgrow them that poured in us.
Tusikuwe wakubwa kuliko waliotuita.
That is the secret.
Hiyo ndio siri.
May God bless you.
Mungu akubariki.
I know there's still another program. We need to break bread and we need to run some anointing prayer. But I sensed that was very important. Mom was reminding me that when the man of God was here,
Wakati mtu wa Mungu alipokuwa hapa,
spoke about a Mercedes, and he said their sons needs to rise and be a blessing, but very few came.
aliongea kuhusu Mercedes. Na sons wanafaa kuinuka kuwa baraka, lakini wachache waliokuja.
But I want to believe after this, those sons are rising.
Naamini baada ya hii hiyo hawa wana wanainuka.
Those sons are rising.
Wana wanainuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
I know people have always said, oh, pastor, mimi nikiwa mgonjwa mnaniombea, lakini pastor akikuwa anataka kitu mnamnunulia. This is what I've discovered.
Nimetambua hili.
You have to, that name honor,
Lazima hiyo jina heshima, heshima, heshima
honor, honor is not respect.
sio kutii.
Respect is instructions.
Kutii ni maagizo,
Obedience is rank.
kutii ni kiwango.
Honor is substance.
Heshima ni kile unapata.
When the Bible says honor your parents,
Inaposema heshimu wazazi wako,
it has nothing to do with hearing what they are saying.
si mambo ya kusikia kile ambacho wanasema.
Jesus, Bishop, rebuked the Pharisees for bringing their seed of honor
Yesu akawakemea Mafarisayo kwa kuleta mbegu zao za heshima kwa madhabahu,
to the altar, and they called it cobalt.
na wakaita kobati.
He said, you fail to honor your parents, and what you are supposed to give them, you've now converted it into an offering and brought it in my house.
Inamaanisha unakosa kuheshimu wazazi na kile ambacho unafaa kuwapatia hujakiunganisha kama sadaka.
You can imagine that rebuke, that the offering was taken to church, and Jesus looks at it and said, no, this is a seed of honor to your parents.
Sadaka iko kanisani, kaiangalia akasema hapana, hii ni mbegu ya heshima.
Even in the natural, if you've never sent your mother some money or your father, you're wicked.
Hata katika kiasi. Kama hujawahi tumia kwa kitu, wewe ni muovu.
You don't honor them by word of mouth.
Wewe uheshimu tu kwa mdomo na kuwawish Mother's Day.
You honor them with substance.
Lazima uheshimu na kitu.
So even now, spiritual parents, that's how we communicate honor.
Hata wazazi wetu wa kiroho, hivyo ndivyo tunaunganika na wao. Heshima.
Are we together?
Kwa pamoja?
That's how we communicate honor.
Ona.
And it takes revelation
Inachukua ufunuo
for a man to know this is my father
kwa mtu kujua ni baba yangu
and to honor that person.
na kuheshimu huo mtu.
Is someone getting me?
Je, kuna mtu ananipata kitu?
It's revelation.
Ni ufunuo.
We can't teach it.
Hatuwezi ifunza.
It's the dealings. You know that this woman has prayed for me. This woman has cried for me on the altar.
Huyu mtu ameniombea, amenilia kwa madhabahu,
This woman has seen me grow, mess up, and still believed in me.
ameniona nikikomaa,
And you say, from my heart, I want to honor her.
nitamheshimu.
That's why the people who honor us, many people criticize them, but they don't know our work. So may the sons in the house arise.
Yes, yes.
And even those of us who have been blessed by that ministry, can we be a part of that project?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can we be a part of that project?
Yes.
Can we be a part of it? Me, I'll be a part of it as a son, because I want to tap.
Yes. Amen. Amen.
So be wise and just be a part of it. We refuse that our mom will walk funny when there are sons in this house. Okay. I thought my work is over now. Mom has given an instruction.
Pata maagizo ingine.
Now this is obedience.
Sasa hii ni kutii. Ona.
This is what Mom is saying.
Mama anasema hivi,
She feels like there is a healing that needs to happen.
anahisi ya kwamba kuna uponyaji unafaa kufanyika.
That some of us, we know we have wounded our fathers.
Wengi wetu tunajua kwamba tumewapa mababa zetu vidonda, tumeumiza, tuliwaongea mabaya,
We've spoken ill of them. We've spoken things that we know from our hearts.
tuliongea vitu ambazo kutoka mioyo yetu haikufaa.
It was not right. And I believe that, number one, we just need to begin with a heart of repentance.
Mwanzo tunafaa kuanza na moyo wa toba.
If you can come to the altar, that's okay.
Kama unaweza kuja kwa madhabahu, hiyo sawa.
This is not the day to be afraid of anyone.
Hii si siku ya kuogopa yeyote,
Because the first thing that we need to do is accept that we have messed.
maana cha kwanza ambacho tunafaa kufanya ni kukubali ya kwamba tumekosea.
There is nothing that is as bad as the gossip of believers.
Hakuna kitu mbaya kama moshenea walioamini.
There is a man of God who was suffering from cancer.
Kuna mtu wa Mungu aliyekuwa anaugua kansa,
When they searched in the spirit, it was not cancer.
walipotafuta rohoni wakatambua kumbe haikuwa saratani.
They discovered so many people were gossiping him and speaking ill of him.
Wakatambua wengi waliongea mabaya na maovu kumhusu,
And he was told to rise with Isaiah to condemn every tongue raised against him.
na akaamrishwa na kitabu cha Isaya 55 anasema uweze kuhukumu ulimi wote unaokuinukia.
And there was one girl in the newspaper who used to publish very bad things about the man of God.
Na kuna mdada mmoja pale katika magazetini aliongea mabaya kuhusu huu mchungaji.
That girl disappeared. Nobody even knows where she is.
Huyo mdada alipotea, hata waleo hakuna mtu anajua kwenye alienda.
Sometimes when we gather to discuss men that God has anointed, we don't know what we are causing.
Tukikutana kuongea mabaya watu ambao wanapaka mafuta, hatujui tunasababisha nini.
We are generating demonic environments for attacks,
Tunajiachilia kwa mashambulizi ya kimapepo, haswa kama waumini.
especially as believers. That's what happens. Sometimes you wake up and you sense there is headache, you are discouraged, your back is aching. Many times when those things happen, it means there are people speaking about you.
Wakati mwingi ukisikia unaumwa na kichwa, kuna joto, watu wanakushambulia, unavunjika moyo, wewe haujihisi vyema.
You just wake up and you sense you are discouraged. Your mood is not okay. Most of the times in such a time, people have sat and they're talking about your affairs.
Mara nyingi kwa wakati kama watu wameketi chini wameongea mabaya kukuhusu, na hiyo ndio wakati wa kuomba katika ndimi.
And those are the times to pray in tongues. And I want us to begin by genuinely repenting.
Tuanze kwa kutubu.
Even me on this altar, in one way or the other, I've spoken about a man of God.
Hata kama mimi nimeongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, kinyume na baba,
I've spoken about a father. I've spoken about a worshiper.
kinyume na mtu wa kuabudu,
I've spoken about a minister anointed from heaven.
kinyume na mhuduma ambaye amepakwa mafuta kutoka mbinguni,
And on your own personal accord, I want you to just to call heaven and begin to tell the Lord, forgive me for my ignorance.
wewe ita mbingu sasa. Anza kwa Baba, nisamehe kwa sababu ya kutojua, nisamehe kwa wakati niliketi chini kuhusu watumishi wako, nisamehe kwa zile nyakati niliongea kinyume kwa wote walioniinua, nisamehe kwa nyakati ambazo nimewatusi nikaongea mabaya ya mababa ambao wameniinua, watu
Forgive me for the times, Lord, I sat to discuss about your servants. Forgive me for the moments that I've spoken ill of them that have raised me. Forgive me, Lord, for the times, oh Father, that I've insulted and even spoken ill of the very fathers that have raised me. People that fed us, people that paid our school fees, people that saw us when we were nobodies, people that walked with us, but we turned our backs against them.
walipa karo zetu, walipotuita tulipokuwa bila kitu, watu waliotembea nasi, lakini tukawaongea mabaya, watu tukaanza kuwapiga.
We became the very people that began to fight them. Father, forgive us, for we have erred against you.
Baba tusamehe, maana tumekosea.
Remember your mercy.
Kumbuka huruma zako, guza ndimi zetu, guza ndimi zetu.
Purge our tongues. Purge our tongues. We cannot ascend to the place of authority.
Hatuwezi inuka kutoka mahali pa mamlaka ya sisi ndio watu ambao wanaongea na kuongea kinyume, watu ambao umeweka usiku wa leo Bwana, usiku wa leo tunatubu, tunatubu, tunatubu.
Yet we are the people that slander and speak against the people you are placed in authority. Tonight, Lord, tonight, Lord, we repent. We repent. We repent. I repent as an individual.
Ninatubu kivyangu mahali nimeongea kinyume mpaka mafuta wako, kile ambacho nimepeana mawazo yangu kinyume mtumishi wako,
Wherever I have spoken against your anointed, wherever I've given my opinion against your servants, where I have opened my mouth to criticize, to ridicule your anointed, Lord, I repent, whether knowingly or unknowingly, where I joined conversations where men were talking about men and I participated, Tonight, my Father, I repent.
mahali ambapo nimefunga moyo wangu kumkemea, kuchekelea upako mafuta wako Baba, natubu nikijua na bila kujua, mahali ambapo niliingia mazungumzo, watu waliongea kuhusu watu na nikaingana. Usiku wa leo Bwana, kama kiongozi na tubu, mahali fungua mahali kwa mashambulizi, kwa mashambulizi.
As a leader, I repent. Where I opened a legal ground for accusations, for attacks in my life, Lord, I repent.
Baba natubu mahali nilipokosa kuheshimu neema ambayo Baba natubu kilicho nimefanya kinyume na mapenzi yako, na ituruka zako, huruma zako, huruma zako, huruma zako, huruma.
Where I dishonored the very grace I desire, Lord, I repent. Everything that I've done that is against your will, remember your mercy. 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 Somebody open up your mouth.
Fungua kinywa chako.
We have become the big brothers.
Tumekuwa ndugu wakubwa, tumekuwa watu hata wengine chini.
We have become the people that have been bringing others down. People have left church because of our operations.
Watu wameondoka kanisani kwa sababu yetu,
People have shared matters with us, but we killed them instead of restoring them.
wameshia kwetu, tukawaua badala ya kuwarejesha.
Oh, as a leader, Lord, remember mercy.
Kama kiongozi, kumbuka huruma.
I have risen sometimes with standards that were not set by you.
Nimesikia imeinuka wakati mwingine na viwango na kutumwa na wewe.
I am also a sinner.
Mimi pia ni mwenye dhambi, nahitaji huruma zako.
I am a victim of your mercy. Where we have chased innocent members away, where people had to leave because of our malicious ways, Lord, we repent.
Nani umetufukuza watu wa katika huduma, watu waliondoka kwa sababu ya njia zetu mbaya. Baba natubu, ning'oe kwa kila kikundi ambacho kutukuzi, ning'oe
Uproot me from every group that doesn't glorify you. Uproot me from the company of slanderers, company of gossipers.
kwa watu wanaoongea mabaya, watu wa mushene.
Tonight, my Father, uproot me, uproot me, uproot me, uproot me.
Usiku wa leo ng'oe, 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 ning'oe kila mlango ambao nimefungua, ambao nimefungua kama kiongozi, naifunga sasa, naifunga sasa.
Every door that I have opened by my behavior as a leader, I close it now. I close it now. Every legality over my life, attacks that have come because I fought the anointed.
Kila ya maisha yangu, mashambulizi ambayo yamekuja kwa sababu nilipiga kwa mafuta.
Lord, remember mercy.
Kumbuka huruma, kumbuka huruma, kumbuka huruma, kumbuka huruma.
Remember mercy. Remember mercy. Remember mercy. Miriam became leprous for fighting your servant.
Mimi akakuwa mtasa.
We have seen many things that have happened upon the lives of men when they rose to fight your servants. But tonight, oh my Father, let judgment be uplifted. Let judgment be uplifted. Let the leprosy be healed. Let the barrenness be healed. Whatever that came our way. Zatalabakataya, Jeteria bara, Rakatalabosataya. Baba, achilia neema, achilia huruma zako, achilia huruma zako Jehova, achilia huruma zako. Kama viongozi tumekosea, wale ambao tunafaa kuwa mstari wa mbele, tumenena mabaya kuhusu watu uliowapaka mafuta. Usiku wa leo Jehova, tunaomba uachilie moto juu ya vinywa vyetu, tutakase. Wengine wetu ni waombezi, wengine wetu ni wachungaji, wengine wetu tuna huduma mbalimbali, lakini tumekuwa wa kuwakemea na kuwainua na kuwashusha wale ambao umewainua. Usiku wa leo, achilia huruma zako, achilia huruma zako, achilia huruma zako, achilia huruma zako. We repent, oh God. Shatalabosatayaba. Zeta libaradea shandele breda. Rakatala mandele boshataya. Reketelebo shatalaba. You can never enter where you have been criticizing. Mande libra dalabashataya. Rakotolia bara. Eparua sateleboshka. Mandarabaladoya. Eperia satela. Makata labashataya. Rokotolia bara. Rekende bretolia. There is no referee. There is no prefect over every ministry. Shailaba. Oh, Sapala Debada. For the destinies we killed. For the people that left the ministry. For the fathers we dishonored. Remember mercy, Lord. Remember mercy, Lord. Remember mercy, Lord.
Listen, listen, listen.
Tusikize.
I want to make a very genuine altar call. A very genuine altar call.
Nataka niitane mwaliko hapa ambao hakika unamaanisha sana.
And this is not to try and shame anyone.
Hii sikuiti ama sitani kuaibisha yoyote.
But if you're there
Kama uko pale
and you have a problem with your authority,
na kuna shida katikati yako na mzazi wako wa kiroho,
come to the altar.
tafadhali njoo hapa katika madhabahu.
Don't be afraid of anyone.
Usiogope yeyote.
We are here to be restored.
Tuko hapa kurejeshwa.
Just come to the altar.
Kuja kwa madhabahu.
There is a problem
Kuna shida
between you and your authority.
katikati yako na mzazi wako katika imani.
Just come.
Njoo hapa tafadhali.
I will give you a story.
Wacha nikupeni hadithi.
One of my mentors
Mmojawapo ambao wamenilea
was accused by the elders.
alisingiziwa vibaya na wazee wa kanisa,
And they said he has an Absalom spirit.
na wakasema kwamba kuna roho ya Absalom.
And they went and told the bishop.
Wakaenda wakampata askofu, akasema huyu mtu
They said, this man has an Absalom spirit.
akana roho ya Absalom.
The bishop did not even do any investigation.
Askofu hakufanya upelelezi wowote.
One Sunday,
Jumapili moja
he told the man and his wife to stand in church.
akaambia huo mtu na bibie wasimame kanisani, na akasema kutoka leo
And he said, from today, I don't want to see you in this church.
sitaki kuona katika hii kanisa.
They took their Bible and they left.
Akachukua Biblia zao na wakaondoka.
It was a public shame.
Ilikuwa ni aibu mbele ya watu.
People called from church
Watu wakapiga kutoka kanisani,
and they said, we are with you.
wakapiga wakamwambia tuko pamoja.
How can Bishop do such a thing?
Askofu anaweza kuaibishaje hivi?
They said, we are even leaving that church.
Wakasema tunaondoka hiyo kanisa.
The man of God had a genuine call.
Huo mtu wa Mungu alikuwa na mwito halisi,
He began a ministry.
akaanza huduma.
People from that church came.
Watu kutoka ile kanisa wakaja.
He stood on the Sunday
Akasimama kwa Jumapili
and said, everyone from that church, go back.
akasema yeyote wa hiyo kanisa baba yangu rudini,
Because I'm not here to break and fight my father. I don't know any father. That's my father.
maana siko hapa kupigana na kushambulia baba yangu, sina baba mwingine.
I'm a rejected son.
Mimi ni mwana ambaye tu amekataliwa tu.
After doing ministry for a while,
Baada ya kufanya huduma kwa muda kidogo,
the Lord instructed him to look for the man of God.
Bwana akamwamrisha atafute yule mtu wa Mungu.
All of you now, if you are to judge that story, we know the bishop was wrong, right?
Tukiangalia hadithi, wewe unajua kwamba askofu ndiye alikuwa na makosa.
The Lord told him, go and apologize and tell the man to bless you.
Mungu akamwambia enda kwa yule mtumishi mwambie nisamehe.
And he took a seed,
Akachukua mbegu,
went and told the bishop,
akaenda akamwambia askofu, pole sana,
I am sorry, and I want you to bless me.
nataka unibariki
And just know I don't have any other father.
na ujue mimi sina baba mwingine, wewe ni baba yangu.
You are my father. It was in a hotel.
Ilikuwa kwenye hoteli, akapiga magoti yake,
He knelt down and the bishop blessed him.
askofu akambariki.
Today, both of them are bishops.
Leo wote wawili ni maaskofu,
And when they meet in a room,
na wanapokutana katika chumba chochote ni marafiki.
they are friends. I don't know what has happened.
Sijui nini imefanyika, pengine hawakukuchukulia vizuri,
Maybe you are mishandled. Maybe the story I've given is, if you give me your story, you are the one on the right.
pengine ukinipatia hadithi yako ni wewe ambaye haujakosea, wao ndio wamekosea.
Is someone hearing me?
Je, kuna mtu ananisikiza?
Let me tell you and I have to say this with sensitivity.
Na tafadhali niseme hili nikimakinika.
If this man comes and says, he's my son, come.
Huyu mtu akikuja aseme kwamba huyu ni mwanangu,
In the realms of the spirit, there is an authority he has given me.
katika ulimwengu wa rohoni kuna mamlaka amenipa.
So whether I am wicked or sober,
Iwe niko muovu ama niko sawa,
if we don't agree,
kama hatutokubaliana, kama ni baba mbaya, naweza haribu maisha yake.
if I am a wicked father, I can mess his life. Are you getting it?
Je, mwanipata?
If I'm a wicked father, because he gave me spiritual authority.
Kama ni baba muovu, maana alinipa mamlaka ya rohoni.
That's why I'm always very sensitive
Ndio sababu namakinika sana
to say this is my father.
kusema huyu ni baba yangu.
Because it's very key to understand what authority you've given the man.
Ni muhimu kuelewa unapoita mtu baba unampatia mamlaka gani.
So the man can go.
Anaweza enda.
And because of spiritual operation, it's possible for me to speak and things will happen.
Kwa hivyo ni rahisi mimi kusema mambo na itendeke maishani mwake.
And some of you, maybe there are things that are not moving in your life
Pengine wenyu kuna mambo yaendelee maishani mwenu
because there is a disconnect.
kwa sababu kuna kutenganishwa.
I remember a man of God gave his story, Duncan Williams said they were not in agreement with his father.
Duncan Williams akasema wakati mmoja hakuwa na usawa na baba yake,
And he went to preach and he was involved in an accident, almost dying.
akahubiri mahali kwenda, alafu akapata ajali.
And Bishop Idahosa prayed a prayer and said, "Devil, this is me and my son. Don't interfere with that."
Idahosa akaomba akaambia shetani, shetani, hii ni yangu na mwanangu, usiguze mwanangu tena,
Because the man was out of the cover.
kwa sababu huo mtu aliondokea ule ulinzi wa baba yake.
There are certain things that are going to end from this hour.
Kuna mambo mengi itakoma sasa.
Some of you have been coming to the prayer mountain,
Wengine wamekuja mlima kuomba baada ya siku nyingine,
but what you are dealing with is an authority issue.
lakini kile ambacho nakabiliana nacho ni kitu cha mamlaka.
Are you getting me?
Je, mwanipata?
The Bible says Hannah bypassed Eli.
Maandiko inasema Hana Hakumhusu.